Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Niko na moja kati ya wakaka ambao wanafanya kazi vizuri. By the way, kama umepata nafasi ya kuitazama kazi ya Drunk and Love, basi huyu kaka pembeni yangu hapa ni muhusika namba moja ambaye yupo mule ndani. Lakini pia yeye ni kaka ambaye ni director, anafanya kazi ama alishawahi kufanya kazi na crew ya Baba Asma. Namzungumzia Kicheche, nazungumzia hata tu niwataje wote wale waliokuwa kwa Baba Asma na wengine waliotoka, wote walishawahi kufanya kazi na huyu kaka hapa. Tutafahamu jina lake, lakini pia tutafahamu ilikuwaje mpaka akatoka kwa Baba Asma. Sasa hivi tunamuona huku kwa Boncena. Niko naye hapa mkaka handsome. Mambo vipi ndugu yangu?
La fresh ni aje?
Fresh, uko poa?
Mimi niko poa.
Ni automatic ukuongo mpole hivi hivi eh?
Nani mimi? Hamna, inategemea na mazingira.
Kwa mazingira sasa hivi yanakufanya wewe mpole.
Ya, si unajua interview iko inabidi utulie.
Yaani hutaki kuonekana ni mkorofi.
Mkorofi, si unajua tena.
Okay, hapo sasa nimeelewa. Sawa, jina lako halisi tukufahamu.
Mimi jina langu naitwa Abubakari Hassani Mkoma.
Okay.
Ila kwenye masuala ya riziki hawa wanaita Director Daddy Yo.
Dadio lipo jingi sana.
Ya, ila yani ni kwamba jina ambalo wamenipa, ushaona?
Unajua
Kwa mtu huwezi kulikataa. Ni kweli yapo mengi lakini sina jinsi ya kukataa.
watu wengi sana wanaita inabidi tu ni kwa nini walifikiria kukuita Dadio?
The way looking yangu akasema da we mwana, yani unaonekana kama Mnigeria fulani hivi. Umeona, alafu kuna mnyama kule juu anaitwa Wizkid. Ndo anatumia jina hilo akaona bora anipe mimi. Ushaona?
Okay. Kwa hiyo wamekufanisha na wizi.
Hamna, yani sio kwamba yani unyamwezi ule. Sema sasa hivi nimepunguza.
Yaani unaona vile vipuli, cheni cheni nyingi.
Vipuli nini nini, si unaona nimenyoa hadi nywele.
Okay. Kwa mkiwa madirector ndo mnatakiwa muwe hivyo.
Hapana. Yaani watu washajua kwamba mtu ukishakuwa director kwa sababu huonekani mbele ya kamera. Utakuta hivi yani mfano mzuri umemwona labda mfano kama nani? Kenny. Yaani ukimuona tunajua da yes kweli u director. Lakini watu washajua kwamba eti kwamba mtu ukiwa nyuma ya kamera kwamba unajiweka rafu nini, sio mnyamwezi na kwa sio kweli.
Okay. Hapo nimekuelewa. Sawa sawa. Sawa. Tumfahamu sasa kazi zako ambazo umezifanya. Umefanya kazi nyingi eh? Kuanzia kule. Tuanzie kule.
Tuanzie nyuma kabisa.
Nyuma kabisa. Umeanza lini?
Mimi nyuma kabisa mtu nilianza naye Blaza Mbengo hapo anaelewa ni Steve Mweusi.
Okay.
Nimeanza naye Steve Mweusi, nimefanya naye sana. Yaani yule hiyo naongelea hapo mbili, hiyo naongelea 2019 2020 hivi.
Mwaka gani huo? Kipindi hicho mimi sijaanza sanaa. Bado niko shule hiyo.
Nilianza kama msanii, nimefanya viklipu sana na Dogo Sele kipindi, yani nilikuwa nimeenda.
Kipindi hicho. Okay.
Baada ya hapo ikabidi sasa nihamie kwenye kamera, nikawa na shoot. Nikaenda naye, nikaja nikafanya na Mr. Bigi Bigi, nikafanya na kina Klamu, Mkali Wenu, yani watu wengi shoot. Yani sidhani kama kuna comedian hajapitia kwenye mikono yangu.
Kwa wengi sana wamepita kwenye mikono yako.
Hadi tukija huku Cheka Tu wote wakina Eliud, wakina Ndaro.
Natamani kufahamu kitu kimoja. Watu wengi wamepita kwenye mikono yako na wamepita kwenye engo za wewe kuwa kama director wao ambao unawashutia kazi zao na kuwaeditia pia. Kwa nini haujawahi kudumu na hao watu?
Kudumu sasa hapo tukija kwenye kudumu, kila mtu ana mapungufu yake na kila mtu ana mazuri yake.
Oh yeah. Oh yeah.
Ushaona? Mfano kama Steve Mweusi ambaye nilianza naye, nilitoka kwa sababu ya niliamua tu kufanya mambo mengine. Ushaona? Nikaona da sasa hapa kwa blaza nishakaa sana, ushaona? Hapa sasa inabidi niondoke. Na kawaida yangu kwamba nikishataka kutoka sehemu namtafuta dogo na mtrain, nikishaona yuko vizuri naachana naye, mimi naenda sehemu nyingine. Lakini sehemu nyingine haijalishi sasa naenda sehemu nyingine kushuti au naenda sehemu nyingine kufanya kitu kingine.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, lakini haimaanishi kwamba labda naachana na mtu kwa sababu tumegombana, au labda vipi, hapana.
Okay. Sawa. Nani ambaye alikupeleka kwa Clam?
Kwa Klamu hakuna mtu alionipeleka, ni mimi mwenyewe.
Okay. Mlikutana.
Tulikutana. Ni muda sana.
Na kipindi hicho ulikuwa uko wapi?
Kipindi hicho. Yaani sasa swali zuri. Ujue kuna muda umeona kama hizi kazi za series hizi. Series ukifanya, yani inamaanisha utulie. Lakini nikimuongelea Steve Mweusi wa kipindi hicho ni mtu ambaye anashoot content moja. Kwa hiyo naweza nikafanya kazi na huyu, nikafanya kazi na huyu, yani nakuwa naweza kujigawa.
Ushaona?
Kufanya kazi hata 10 kwa wakati mmoja.
Sawa sawa. Lakini sasa ukishaanza kuingia kwenye series, na sasa hivi ndio game la sasa hivi limehamia kwenye series, umeona? Kwa hiyo sasa inabidi ukae sehemu utulie.
Sasa tuambie, ulikutana vipi sasa na mzee baba?
Nani?
Clam.
Clam kukutana naye yani,
Na kuanza kufanya kazi.
yani Clam kukutana naye ni masuala ya location. Unajua kuna kipindi comedian, kipindi hiko naongelea Clam comedian, sasa hivi naona kidogo anatoka. Umeona? Kuna ile pale kulikuwa kuna umoja fulani hivi, umeona? Kuna labda hivi kukutana, huyu anashoot clip na huyu, huyu anashoot clip na huyu, inakuwa kama combination.
Unakuta Mr. Big Big ka shoot na Clam.
Mr. Big B kashoot na Clam combination. Kwa hiyo sasa hiyo ndio inafanya mtu ufanye kazi na mtu mwingine na mtu mwingine, umeona? Kwa labda umekutana na huyu leo, unakuja unashoot kwa huyu, unatoka unaenda kwa huyu, hivyo yani kwenye cycle.
Hapo sawa, hapo sasa nimeelewa.
Lakini sasa hivi Clam kishaingia kwenye mfumo wa series. Kwa hiyo inamaanisha lazima atafute mtu akae naye ambaye yuko permanent.
Ambaye yuko permanent. Na yeye ndo aliyotuleta kwenye mfumo wa series by the way.
Series hajatuleta yeye, ni Baba Asma.
Ni nani ambaye ametuleta? Ni Baba Asma.
Mara ya Ndoigi, unakumbuka kipindi kile vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa yule ndo kahamisha game. Nakumbuka kipindi kile tuna shoot content moja na akina Steve wanaongelea kina Mr. Big B akina nani, lakini yeye Baba Asma akaja akapindua. Umeona?
Na kipindi hicho Clam alikuwa yuko pale, wanashuti shuti sana.
Na yeye mwenyewe naye pia akapinduliwa akatoka kwenye comedian. Ushaona? Sasa katika kuja kule, kwa sababu nakumbuka kipindi kile hadi Kicheche alikuwa anakujaga kwa Steve miaka hiyo, ushaona? Kipindi hiko bado hata hajajipata. Umeona? Sasa kipindi kile Baba Asma ndo akaingia kwenye masuala ya series. Kwa hao wengine wote wakina nani, wakina Kicheche, kwa hiyo ndo akawabadilisha. Ushaona? Kwa hiyo ndo hadi sasa hivi Clam naye yuko kwenye series.
Hapo nimekuelewa. Na natamani kufahamu, ulianza lini rasmi kufanya kazi na Baba Asma ama crew ya Kicheche?
Crew ya Kicheche nilianza nayo safari ya kwanza ya Kongo walivyorudi. Kuna kazi inaitwa Pastor Simon. Ile nilifanya. Kuna kazi inaitwa Pesa na Matatizo, kuna kazi inaitwa Kibenteni, Kibenteni.
Lakini hizo zote hazikumaliziwa kupostiwa hizo.
Pastor Simon ilishia episode ya pili, Pesa na Matatizo nayo haikuna niliu.
Ya pili. Ilipostiwa moja tu.
Moja. Tukaja Kibenteni tukakimbiza, ilikuwa on trending mondani, umeona. Tukaja tukafanya Familia ya Mzee Kicheche, ushaona. Tukaja tukafanya nini Lambalamba tukairudia, umeona. Baada ya hapo tukaja tukafanya hii ya mwisho hii inaitwa Pilipili. Pilipili ndo haikuenda, tukaishia mwisho ya pili.
Lakini hizi kazi nyingine zote mliwahi kuzifanya mpaka mwisho?
Hapana, Pastor Simon ndo kama hivyo, Pesa na Matatizo hivyo, ila Kibenteni ndo ilienda, na hiyo ndo tulifanya sana.
Ndio ilienda. Pengine kwa nini hazikuwa zikifika mpaka mwisho? Ni budget ilikuwa ndogo kwa kampuni ama ni wenyewe story mlikuwa mnaiona haiko sawa kama director?
Sasa tukija kwenye swala la story, kama mfano Pastor Simon, ujue Kicheche ni comedian, watu washamzoea hivyo. Lakini sasa Baba Asma alirudi Kongo akataka kumbadilisha, yani wamuone kwamba Kicheche ni mtu mwingine pia anaweza kufanya sio na comedy. Lakini sasa kile kitu, unajua bwana, mashabiki kuna muda wanaweza wakaamua kitu fulani na kweli kinakuwa. Umeona? Lakini mule tumejaribu kwenda na mashabiki, lakini tukaona hapana. Kicheche hawezi kwenda, inabidi turudi kule kule kwenye comedy. Umeona? Kwa hiyo sasa baada ya kutokea kitu kama hicho tukaona story hebu tuiache kwanza.
Umeshuti kazi nyingi sana na Kicheche. Mafanikio yamekaaje?
Mafanikio niliyopata na Kicheche ni mengi tu, kwa sababu nakumbuka nilivyoingia pale, kwanza kabla ya kuingia pale kwanza kuna mkataba, umeona? Mkataba pale tukasaini kwa makubaliano tuliyokubaliana, ushaona? Kwa baada ya kufanya kazi nikapata nilichokipata. Ni mafanikio tu ya kawaida, sio kwamba ndo mafanikio mpaka uwe na gari, hapana.
Ni mkataba miaka mingapi uliingia au wa miezi ulikuwa?
Au ulikuwa ni wa miezi.
Okay.
Kila baada ya mwezi tunaongeza mkataba mwingine. Sasa kwa mtu ukae miaka.
Na ina maana mkataba wako ulikuwa wa mwezi mmoja, ukiisha mwezi ujao mnaongeza tena.
Mwezi tuna renew, na mimi ndo nilichagua hivyo.
Hapo sasa nimeelewa. Natamani kufahamu, kuna tetesi za watu chini ya kapeti kwamba asilimia kubwa sana ya watu waliotoka kwa Kicheche ama kwa Baba Asma wana madeni na Baba Asma, sio kwa ubaya.
Naona hii imejenga taswira mbaya hasa kwa Baba Asma. Kwa upande wangu anahisi niko kwa ajili ya kuwagombanisha na sio kuwapatanisha. To your side imekaaje? Kwa sababu tunasikia hata Kicheche naye pia ameondoka na hana chochote anachokifanya. Mwisho wa siku, kama sikosei, juzi juzi alikuwa akitafuta makameramani kwenye akaunti yake, uliona? Yes. Imekuwaje hii?
Hilo swala la pale kuondoka, cha kwanza, mfano kama Kicheche. Sasa Kicheche sijajua anatafuta kameramani yupi wakati anaye. Aliondoka naye pale, sasa sijaelewa anatafuta kameramani yupi. Umeona? Tukija pia kwenye saidi ya kuhusu watu kumdai za chini chini. Kwa pale mtu ambaye aliondoka na ni wa kwanza kabisa ni Queen ambaye ni Mama Asma. Ushaona? Queen ndo aliondoka pale. Sisi nakumbuka aliondoka tangia kwenye Lamba Lamba, Lamba Lamba season 2 ndo Mama Asma aliondoka.
Na familia mzee Kicheche tumemuona.
Mule mule alishuti. Lakini sasa katika kuondoka kwake hakuondoka vizuri. Umeona? Kwa sababu anavyosema mwenyewe, yeye mwenyewe anavyosema kwamba anamdai pesa kibao. Ushaona? Lakini sasa sijajua anamdai kivipi, anamdai kwamba hela, kwa sababu pia tukumbuke kwamba Mama Asma asingekuwepo bila Bichwa, umeona? Kwa sababu Bichwa ndo kamtengeneza mpaka pale alipofikia. Na mara ya mwisho tumeona mpaka kwenye jina lake la Instagram au TikTok bado anatumia Mama Asma, sijui kama kabadilisha juzi tu hapo.
Ameanza muda sana.
Ushaona? Kwa hiyo inamaanisha Bichwa pia sijui ndo bado yuko naye pamoja mpaka anaacha hilo jina alitumia, lakini kama angekuwa mtu mwingine pia angemkataza, usitumie jina la mwanangu sijui nani, wangefikishana mbali. Ushaona? Kwa hiyo sasa sijajua yeye, lakini kwa yeye anavyosema kwamba anadai. Umeona? Ndio hicho kilichofanya mpaka yeye aondoke.
Sawa sawa.
Lakini pia tukija kwa Kicheche, Kicheche hata mimi mwenyewe alinisurprise. Siku tu nakaa pale camp nashangaa kwa sababu kulikuwa kuna mabegi yake tu, nashangaa mtu kachukua mabegi akaondoka. Ushaona? Lakini hakuja yeye. Safari ya pili ya Kongo hiyo hakuja yeye. Umeona? Kuna mtu alimtuma pale akaja na gari, akachukua vitu akaondoka. Sasa mimi nimekaa sasa mimi nikakaa nikatulia, nikaona mbona imekuwa hivi?
Baada ya kurudi kutoka Kongo.
Ikabidi nimpigie message Bigi, nimpigie simu Bigi ambaye ndo nani Baba Asma. Unajua namuita daddy ila mimi namuitaga Bigi, umeona? Ikabidi nimpigie simu, niambie Bigi vipi? Mbona vitu vyake vinaondoka hivi na hivi? Akaniambia hamna bwana, tulia. Unajua yule ni mtu wa hope sana. Tulia bwana, sijui nini na nini na nini. Nikagundua nilimradi tu asitoe watu mchezoni. Hivi ninavyokuambia kwa kuondoka kwa Kicheche, imefika watu wengine wamejua baadaye kumfanyia interview Mama Asma ndio watu wamegundua, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anajua.
Mama Asma alikuwa anafahamu.
Umeona? Lakini sasa Kicheche kuondoka kwake bado hata mimi mwenyewe kunaniacha ni kwenye maswali. Yaani kaondoka kwa sababu anadai au kaondoka kwa sababu kuna tofauti ambazo zinaendelea. Yaani hiyo bado haijajulikana mpaka sasa hivi.
Na ulikuwa wewe ukiishi pale pale mkikaa kambi?
Mimi nakaa kwangu, lakini pia kuna muda nilikuwa nakaa pale pale. Kwa sababu si unajua mtu kama hivi director, yani kukaa na wasanii pamoja kwa muda mrefu inakuwa changamoto, unaona? Kwa kuna muda naondoka, kuna muda nakaa pale pale, labda kama siku tukishoot hadi usiku inalazimu nibaki.
Sio kwa ubaya. Mimi nakaa na wasanii wengi sana. Haswa waliofanya kazi na Bichwa, nakaa na wasanii wengi wengi sana, na wengi huwa tuna discuss nao vitu vingi sana. Tunapokaa sio kwa ubaya, ila kuna vitu huwa tunazungumza. Naweza nikakaa nayo tukapiga story, lakini baadaye tukaangukia kwenye kitu, ukaja ukanihadisia vitu vyote ambavyo vinatokea. Bichwa hii nadhani anaifahamu na ndio maana anajua kama mimi ni mgombanishi. Sio mgombanishi, mimi naongea kitu ambacho nimekisikia. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba Kicheche alikuwa akilala sebleni kwa Bichwa, kwamba analala pale. Na kwenye swala zima la nguo, Kicheche hakuwa na nguo. Juu ya kuwa kuna kazi nyingi ameshazifanya na anajulikana, ana nafasi kubwa, sio kwa ubaya. Nadhani hii itajenga picha mbaya sana kwa watu, lakini watu walikuwa wanasema Kicheche hana chochote. Yani yuko yeye kama yeye, kama jinsi ana mbili na t-shirt mbili kamaliza, kwa mujibu wa kile ambacho nimekisikia kutoka kwa machimbo yangu ambayo huwa nakaa nayo sana. Kuna ukweli kwenye hili? Kweli Kicheche alikuwa akilala sebleni kwa baba yake?
Unajua kulala kempu haimaanishi kwamba mtu hauna kwako. Umeona?
Labda inategemea. Unajua kuna mtu kama umeona labda wewe labda unaweza ukaenda kambi hivi sehemu ukamkuta labda msanii fulani yupo, labda umeenda usiku umemkuta kalala. Haimaanishi kwamba analala hapo, labda usikute siku hiyo kazi zimeenda akalala. Lakini kwa mimi ninavyojua, kwa sababu sebleni kwa Baba Asma kipindi kile tunashuti Kibenteni tulikuwa karibu na Baba Asma, ushaona? Sasa mule watu utakuta wanalala. Umeona? Lakini haimaanishi kama yani ambao hapo wanaolala hapo hapo, lakini Kicheche kulikuwa kuna sehemu kapangiwa, ushaona? Ehe, kwa hiyo ilikuwa sometime hivi labda kama ni siku ya kulala anakuja analala, au kama siku ya kuondoka kwake anaondoka. Na kuhusu kwenye swala la nguo, Kicheche anavaa, ushaona? Kwa sababu nakumbuka kuna muda tulikuwa tunasema yani Kicheche anavaa vitu vya bei lakini hajui kujipangilia. Ushaona? Yani tulikuwa tunamtania matani kama hayo, umeona? Lakini kwamba nguo za kuvaa nazo, na kuhusu swala la kuvaa kwake ni kawaida. Na kwamba kama angekuwa na sehemu ya kukaa, basi angekuwepo hata sasa hivi, asingekuwa na kempu, asingekuwa na watu wake.
Tunasikia karudi kwao, lakini naona kama hiyo kempu kaanza kukaa juzi na jana.
Hapana. Kicheche yuko Mbezi pale, mfuateni. Yuko na nyumba kubwa tu. Yuko Mbezi pale. Yuko na nyumba, yuko na wasanii na kashaanza kushuti project yake. Ila tu ndio hivyo, hawezi akarudi hivi hivi. Unajua yule msanii mkubwa, kwa lazima promo ipatikane kubwa ndo aweze kurudi. Lakini hawezi akarudi tu kichwa kichwa hivi, itakuwa uongo.
Sawa. Umezungumzia swala kuna cameraman aliondoka naye pale, umesema na director. Kuna director aliondoka naye.
Hapana, pale aliondoka na kamera. Yaani kwamba kama nilivyokuambia mwanzo, nikiwa labda hivi sehemu, nikiwa nafanya kazi na mtu, siwezi nikaondoka tu. Nikishajua da, hapa nataka niamshe, hapa nataka nikafanya harakati nyingine. Kwa kuna dogo nilimtrain naye akaondoka.
Kumwacha.
Kabla sasa kumwacha, uje aliondoka kabla yangu.
Okay.
Kuna dogo nilimtrain ambaye niliplani kwamba huyu atabaki hapa, lakini sasa kilichokuja kutokea ndo akaondoka naye.
Ndio huyo aliondoka.
Ushaona? Ehe. Kwa ndo hivyo ndo dogo akaondoka naye, ndo sasa hivi yupo naye. Ndio maana naambia anatafuta kameramani na nanili.
Si uliona lakini hiyo post.
Hiyo post niliiona. Alafu nikashangaa mbona imeandikwa hivi wakati kameramani yupo naye.
Sawa bwana. Kwa maana hiyo kuna kazi nyingi ambazo umezifanya pale na malipo yalikuwa fresh, hakuna shida yoyote baina yako wewe na Baba Asma.
Mimi na Baba Asma hakuna shida yoyote ya malipo.
Na umeondoka salama usalimini. Kwamba hata ikitokea the time ambao wanakuhitaji una uwezo kwenda ukafanya naye kazi.
Mara ya mwisho na chati, nadhani Vai ataiona interview. Mara ya mwisho na chati na Vai ananiambia, kaka unarudi lini? Kwa sababu mimi naondoka pale, lengo lilikuwa ni kwenda kulima, ushaona? Ndo natoka pale, lengo lilikuwa kwenda kulima, nakumbuka hiyo Mbeya, ushaona? Sasa kabla kuondoka pale, kama nilivyokuambia, kuna dogo ambaye nilimwandaa mwingine huyo ambaye nikamwacha pale, ushaona? Ndo sasa hivi anashuti dunia hii, anashuti series ya dunia, nikamwacha. Anaitwa Chuga huyo. Nikamwacha pale, nikaongea bwana Baba Asma hivi na hivi, mimi nataka nifanye nini? Niondoke kwa hapa, na inabidi nimwache nani? Nimwache dogo. Lakini mtu hawezi kukunjua, anaweza akajua. Unajua siku zote mtu ukiondoka sehemu na sehemu nyingi nilizoondoka, hata kama ukiondoka kwa mazuri na kwa lengo zuri, mtu hawezi kuangalia. Umeona? Nikamwambia bwana, kuna dogo fulani wewe hapo nilishamtrain fresh, ushaona? Sema simu imezima ningekuonyesha hapa.
Okay.
Kwa baki naye. Kwa ndo hivyo akabaki naye pale huyo dogo mwingine, mimi nikaanza safari nikaondoka, na hakuna shida labda kusema labda namdai au labda vipi. Hamna, simdai. Nakumbuka kazi ya mwisho ilikuwa Agano, na Agano ndo alinilipa hivyo.
Lakini nilisikia kama na wewe nilisikia kama na wewe ni kwenye list ya watu wanaodai.
Hapana, mimi sidai. Hapana, sidai.
Sawa. Jamani, mimi sitaki kuwa mnafiki. Mwenyewe kwa mdomo wake amezungumza kile ambacho mlikuwa mkikisema, hata yule director kaondoka naye anadai, yule kasema hadai, si ndio? Haudai hata shilingi 10. Sawa, Baba Asma ananiona tu mimi mgombanishi, lakini wala sio mgombanishi, mimi ni mtu mwema siku zote. Sawa, tuanzie huku sasa kwa Boncena ama kwa Rutaman. Uliingia rasmi lini?
Ruta kama nilivyokuambia mara ya mwisho nilienda Mbeya. Umeona eh?
Kwa ajili ya kwenda kulima sasa.
Ehe, tunakuja sasa hapo. Sasa nilivyoenda huko kuna kijiji kimoja kinaitwa Umalila. Umeona eh? Umalila kule nilienda kulima viazi. Ushaona? Sasa huyu bwana Ruta, uje Ruta kaenda. Sasa katika kwenda nasikia tu anashuti Ruta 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 Ruta. Kumbe huko Umalila ndio bwana anashuti Tarzan. Huko kuna misitu mingi sana, ushaona? Sasa mimi nikampigia simu nikamwambia ndugu yangu, yani kumbe yani upo katika sehemu ambayo mimi mwenyewe nimeingia, kwa hiyo inakuaje? Ah bwana fresh sio na nini na nini. Unajua zile Ruta mtu akona kona sana. Tukaja tukaonana. Umeona? Tulivyoonana sasa kama Mungu Kwa sababu si unajua tu damu zinaenda, tushakutana kwenye kibenteni. Umeona? Akasema da, mwanangu yani vizuri bora tu hata umekuja, yani kama Mungu katukutanisha, ushaona? Baada ya hapo Tanzania ile alishuti, baada hapo akaniambia mwanangu sasa hapa kuna story Drunk in Love, ushaona? Itabidi ushuti, itabidi na ufanye nini uact. Nikamwambia ndugu yangu utaweza kunilipa? Umeona? Au ndo alikuwa kwenye maongezi akasema yanawezekana. Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo baada ya hapo sasa tukaisubiri ile Tarzan ikaisha, alivyoisha tukaenda kushuti Drunk in Love. Ambapo Drunk in Love naenda kama DOP, afu pia naenda kama msanii. Umeona, ndo mkataba tulioingia huo. Na hadi sasa hivi kuna series mpya ambayo inaitwa High School. Hiyo pia naenda kama DOP, naenda kama msanii.
Tukianzia huko kwenye Drunk in Love, kuigiza, maana ulishaigizaga huko nyuma lakini ukawa umestop. Kurudi tena kwenye sanaa, mashabiki zako ambao walipata nafasi ya kukuona huko kwenye vishoti shoti clip fulani hivi, wamekaaje sasa?
Yani hapo tuseme naanza na upya kwenye swala la kuigiza kwa sababu kipindi hicho naigiza hata ndevu sina. Labda kwenye high school nikinyoa ndevu wanaweza kanikumbuka. Lakini kwamba ni muda. Hata ndevu sina.
Sasa hivi umeanza kuwa mbaba au umeanza kuwa mbabu?
Yani ninakuwa mbaba. I swear. Umeona sasa? Kwa hiyo ndo hivyo yani. Yani kwa sasa hivi tuseme naanza tena upya na Drunk in Love ndo naanza upya, ndo akanipa jina ndugu yangu la Brighton. Akasema hilo utaenda nalo. Ushaona? Kwa hiyo ndo hivyo.
Kuigiza mule ndani, kuchitiwa na mkeo, mke analala na mlinzi, hii kwako imekaja? Ulishakutana na pigo za namna hii?
Hizo pigo kwenye mahusiano hiyo nilishawahi.
Pigo tukio.
Nilipigwa tukio zito sana.
Tulifahamu kidogo.
Nakumbuka hiyo siku hiyo kuna binti fulani wa makamo wa chuo nilikuwa napoa naye. Ushaona? Sasa katika kupoa naye kuna siku tupo hivi tumekaa, unajua mtu ushaanza kuishi naye wiki, yani ndo maisha yale, ndo kama anataka yaanze hivi fulani. Nikakuta message. Yaani kwamba jirani, ushaelewa, yani kwamba ni mtu ambaye anachati na jirani. Sio kwamba alikuwa na jirani, kwamba ni mtu ambaye anachati naye, ushaona?
Sasa jirani yako.
Ya, mimi nilichokifanya nikavunja simu. Umeona? Kwa ndo maana hata ukiangalia kwenye ile scene nililia sana. Yani kwamba sio kwamba yani tu imetokea hiyo kwenye maigizo, yani kuna vitu navikumbuka.
Kumbuka. Okay.
Yani hiyo ni real story yani. Yani ni story yako ya ishanikutaga.
Nishakukuta.
Kwa hiyo
Walikuwa kwenye mahusiano ama tu ulikuta meseji tu za kawaida?
sasa mtu paka unavunja simu. Yaani kwamba ni message, sio kwamba unajua kuna message zile mtu anamapproach mtu, alafu kuna message watu wanakaribia kuingia kwenye mahusiano, alafu kuna message kwamba watu ndo tabia yao. Yaani wale ilikuwa ndo tabia yao. Ushaona? Kwa hata kwenye Drunk in Love ilivyotokea story kama ile, mara kweli.
Ulipowepo ukasema hapa na uwezo wa kucheza kwa sababu tayari nishakutana na hili swala.
Yani natoneshwa kidonda yani. Kwa hiyo nika play nikapita nayo hivyo.
Sawa sawa. Sawa. Na kutengeneza mashabiki wapya imekuia ugumu gani, kwa sababu ndo kwanza umerudi kwenye sanaa?
Kutengeneza mashabiki wapya, uzuri ujue upo vipi? Kuna ile kutengeneza mashabiki mtu unaanza moja. Lakini kuna hii hapa unaanza kutengeneza mashabiki tayari ushawakuta. Unaona? Kwa sababu kama sasa hivi labda tuseme nafanya kazi na Ruta, ni mtu ambaye tayari nishamwona na namba zake ya YouTube. Umeona? Kwa hiyo siwezi nikasema kuna ugumu kwa sababu wao ndo watanifanya wanione mimi. Umeona? Akishaniona nafaa ndo hivyo watanipokea. Lakini sio tena naanza kukusanya labda viewers, naanza na moja sababu labda moja, hapana, inakuwa ngumu. Lakini kwa upande wangu ni rahisi kwa sababu nipo kwenye platform nzuri ambayo inaonekana na watu wanaifuatilia.
Mashabiki wamezungumza nini kwenye Drunk in Love? Mimi sikuitazama sana. Nini wanakiongea? Mimi nilikuona kama dume bwege nilipoitazama mwanzoni, nikasema hii wanaume nao vipi? Kaa kolo.
Kiukweli mimi ni kolo, si nilikwambia nishawahi kuumizwa hapo nyuma. Ni kolo.
Kwa automatic ndio hivyo.
Yani nipo hivyo yani.
Na unakubali kuumizwa. Kirahisi rahisi.
Sasa hapo hapana, sasa unajua kuumizwa sio kwamba mtu unakubali.
Okay.
Yani inatokea. Ushaelewa? Kama situation ilikuwa ni kwamba inatokea. Umeona? Lakini sio kwamba mtu unakubali. Afu ukishakuwa na nyota hiyo kwenye mahusiano, yani ndio na kwa kazi yako ndio hiyo yani.
Kazi yako ndio hiyo kuteseka.
Kwenye maisha ya kweli hadi hivyo kwenye sanaa unaona sini tunazopewa hizo.
Kwa hiyo unataka kutuambia wewe nyota yako ni ya kuumizwa.
Acha sijajua kwenye high school itakuwaje huko. Kwenye high school.
Ndugu zangu, imenifanya nitamani kusikiliza stori za huyu kaka. Anasema nyota yake ni ya kuumizwa. Tunataka nifahamu kitu kingine kwenye swala zima la mahusiano yako yamekaaje?
Kwa sasa hivi
Usiseme na wewe hauna mahusiano.
mimi mahusiano ninayo, lakini sasa
Ujue yanahusiana na nini? Na pia linawezekana.
yani sijajua sasa mahusiano yapi unazungumzia wewe, ila mahusiano
Mahusiano ya mchumba, mke, ndoa.
mambo ya relationship.
Hiyo ya kizungu sasa mimi nimesema ya Kiswahili.
Sawa, nimetoka kuachana jana. Kweli, jana nimetoka kuachana.
Sababu? Umeachwa, umeachana.
Ni wivu tu.
Kwa wewe ndio umeonewa wivu ama wewe umemwonea wivu mkeo?
Yaani mimi nimemwonea wivu mkeo. Yaani eti mkeo.
Mkeo.
Umeona sasa ninachapia.
Huyu ni kijana wa hovyo kabisa. Kijana wa hovyo, sio kijana wa maana kabisa. Umemwonea wivu mkeo sababu?
Sababu ndo hiyo hiyo kama nilivyokuambia, mimi ni mtu wa kuumizwa. Yaani mtu una date na msichana ambaye anaongea ongea afu yupo sana karibu na wanaume na kwa da.
Kwa shida ni kwamba mtu wako asiwe karibu na wanaume.
Amna, kuna ukaribu fulani afu na kuna ukaribu ambao naongelea mimi ambaye mtu yote anaujua hapo.
Ukaribu gani?
Yaani ule ukaribu, yani mtu anaweza akagiana na mwanaume from nowhere, umeona hivyo. Unajua eh? Yaani kuna vitu ambavyo yani sio vizuri.
Na hicho ndio wewe ukipendi.
Sikipendi.
Na ukitamani kabisa kwenye maisha yako.
Sikitamani hata kidogo.
Sawa sawa. Na tuzungumzie swala la kusimamia kazi. Umesimamia kazi nyingi sana. Kazi ipi ambayo yani umeifanya ukasema hii kazi ni bora zaidi kuliko kazi zote ambazo nimewahi kuzifanya?
Kwa kazi zote ambazo nilizosimamia, kuna kazi hiyo inaitwa Kibenteni, ushaona eh? Kuna kazi inaitwa Drunk in Love. Sasa hapo sasa naongelea kwenye kusimamia au kwenye kuact, kwenye kusimamia. Kuna Kibenteni ambayo nipo na ndugu yangu hapo Bonsina. Hiyo ni kazi bora. Pia Drunk in Love pia ni kazi bora.
Natamani kufahamu kufanya kazi na Bonsina yani yukoje, yeye ni bosi wa aina gani kwako na utofauti wake na mabosi ambao umeshawahi kufanya nao kazi?
Kiukweli, yani Bonsina nilichompendea.
Pasua, usiogope.
Aisee, mbona naingia mtegoni? Yaani
Ndio maana nikamwambia pasua, usiogope.
umeona Bonsina. Yaani Bonsina ni mtu fulani, yani tuseme sio bosi, yani ni rafiki. Ushaona eh? Ni rafiki. Alafu kitu chingine, Boni ana uwezo akapata kazi yeye, lakini akakwambia wewe. Yaani kwamba ni mtu fulani mnajadili. Unajua bosi inabidi tayari aje kukwambia wewe maamuzi, bwana, mimi nishapata kiasi fulani, nitakupa kiasi fulani. Yaani watu yani mtu utakuta anapiga simu lakini anaweka loudspeaker tunasikiliza wote, bwana iko hivi na hivi, iko hivi na hivi. Ushaona eh? Bwana Boni yeye, nimezoea kumuita Boni, sorry. Bwana Bonsina yeye, Rutaman.
Ruta.
Rutaman yani kitu kinachoingia hata YouTube kwenye kazi zetu anakuonyesha bwana, leo tumepata kiasi hiki na kiasi hiki. Yaani hata kama siku mtu akikwambia mimi sina, unajua da kweli mshikaji unaachana na mambo ya mkataba, unakubaliana naye tu kufanya kazi.
Unajua.
Yaani hicho ndo nachompendea.
Huko kwingine
Huko kwingine sasa kuna ile mipaka.
kwamba bosi ni bosi.
Bosi ni bosi.
Anachokizungumzia ndio hicho hicho.
Anachokizungumza hicho hicho, lakini sio kwa kucommand. Yaani kwamba kuna mipaka, limit. Umeelewa? Wewe ni mfanyakazi wangu, sitaki unijue kiundani zaidi. Ushaona eh? Ndio ipo hivyo. Na mbona watu wengi tu hapo kama sema kwa sababu umeniuliza Bonsina, nitakujibu kama Bonsina ulivyoniuliza.
Ila wengine nao pia wengi ulishawahi kufanya nao kazi wako kama Bonsina.
Wapo.
Na kwa huko ulikotoka kwa Kicheche hakuna kama
Yupo. Si ndio huyo Baba Asma? Baba Asma alifika stage na anachadi gari lake siku 5, wiki.
gari. Na akaunti ya YouTube unaachia.
Hapana, YouTube uongo.
Sawa bwana. Neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia? Na kama DOP, lakini pia kama msanii, nini unawaambia?
Mimi kitu ambacho ninachopenda kuwaambia wakae mkao wa kula. High school hiyo hapo ndo kazi ambayo ipo machoni kwetu sasa hivi, ndio kitu ambacho inabidi tukifuatilie. Na hii ni nzuri, lazima mtaipenda. Humo ndani naenda kama DOP, naenda kama cast.